Mimi na Yamo katika majukumu tulionayo ya kukijenga Chama cha Mapinduzi, tunahitaji nyinyi mtuombee na mtupe ushirikiano, ila msituchonganishe. Tupeni ushirikiano, tuambieni namna ya kufanya. Kama leo limekuja hapa na haya, kwa nafasi yangu na Yamo tunaweza kufanya mambo mazuri sana. Sisi sote ni watoto hapa Buturi, ni wakazi hapa Buturi na ndugu zenu. Mtupende kama tunavyowapenda. Tupendane, tukiendeshe chama chetu kwa upendo na amani, ili chama kiwe imara. Naomba mtujenge, mtulinde, mtupe ushirikiano, tukijenge kata yetu. Pia tuendelee kwa kuwa wawakilishi wazuri nje ya kata yetu. Jambo langu la pili, kuna vikundi vipo vile vya vidogo vidogo vya kuweka na kukopa, si ndio? Si mzunguko, wanatunza pesa kwenye vibahasha. Mimi nina cash box. Cash box, kuna vile visanduku vya kutunzia fedha vingi sana. Pale Kagecha nimeanzisha store, vipo, na kama vitoshi vitakuja vingine. Kama kuna kikundi chochote ambacho kinahitaji cash box, basi karibuni mpewe bure. Hata leo, yani hata sasa hivi napiga tu simu, gari sile pale pick up, ninabeba tu naleta, niwagawie hapo. Vipo. Issue kama unahitaji ile usemi ni mangapi? Hii ni changamoto. Sasa niweke gari zima alafu kwa mimi nafikiri mjiratibu vizuri sana. Swala kumkataa mwenyekiti, kukataa mwenyekiti wa Olio pamoja na mwenyekiti wa Makongoro ishajitokea. Imejirudia leo mara ya pili. Mwenyekiti wa Makongoro alishiriki mchakato ule wa kugawa mipaka kwa utashi, hakufuata utaratibu. Ule utaratibu naenda nikaufuta kwamba hapana, hatuwezi kwenda hivyo, na ndo karejea utaratibu. Yale aliyokwisha yafanya nikamwambia ongoza mchakato ya kuyaondoa. Sasa hivi nchi unapofanya kitu hapa inaingizwa kwenye mfumo. Sasa lazima unapopeleka malalamiko lazima yasikilizwe, alafu yarudi itolewe, tukubaliane. Mpaka jana nimeongea na afisa ardhi, wanazunguka kwenye vijiji vingine, nasema leo mwenyekiti aende, wapange ni lini watakuja na zile mashine zao waweze kuwahamisha kwenye mfumo. Lakini pia zoezi la kutoa beacon tayari, beacon viondolewe, si halali, hiyo imekubalika. Hatua ya pili tuondoe kwenye mfumo. Ile hatua ya tatu tuzungumze sasa, pande zote mbili wakae wakubaliane nini cha kufanya. Mazungumzo yanaenda vizuri. Hakuna siku mimi nitahujumu ardhi au nitakiuka mipaka iliyowekwa kwa misingi ya sheria, haitokaa itokee. Isipokuwa nitahitaji wananchi, kama kuna taratibu za kuongeza au kupunguza, wananchi wenyewe waamue, sio mimi. Kwa mjadala wa kata Kisumwa na Makongoro unaenda vizuri. Tusiwe na pressure kwamba tumeibiwa, imeenda, tunaandamana. Wanaoandamana wale wao waandamane tu. Najua kwanza sio wana CCM, si ndio? Wao waandamane tu, si tupo. Lakini cha msingi hakuna migogoro itakayoendelea pale. Na niliwaambia watu wa Makongoro, mnataka kumtoa mwenyekiti, fuateni tu utaratibu. Kiserikali unaandika barua, mkutano mkuu wa kijiji unakaa, wanajiorodhesha, wanaandika sababu za kumkataa mwenyekiti, unapeleka kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya inaenda mpaka kwa waziri wenye dhamana, na watakuja kuwasikiliza kiserikali, na mwisho wa siku maamuzi yanafanyika. Au anaagizwa mkuu wa wilaya kwamba kwa taarifa hii nenda kawakubalie. Kwa wilaya kija na halalisha tu, mnapiga chini kiserikali. Halafu taratibu za uchaguzi, na kwa uchaguzi ni gharama, si ndio?
Wewe ukimfukuza leo afu uchaguzi utaendesha wewe? Sababu ule uchaguzi wa serikali si wa chama. Kwa hiyo kiserikali iko vile, lakini kichama namna kumtoa mwenyekiti, kwa kuwa katibu wa chama yupo atawaambia taratibu za kumfukuza mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu, naomba hilo nikupe. Mimi niko upande wa serikali kwa sababu ya mchakato mzima wa serikali kama unavyofahamu. Ili tunapofanya maamuzi sisi kufukuzana ndani ya chama, mfuate utaratibu. Hazuiliwi wala habebwi mtu hapa. Nyinyi mkiamua mnafanya tu. Taratibu mmefuata. Baki kila mmoja ana haki. Hata huyu anayemfukuza naye ana haki ndani ya chama chake, si mwanachama? Ana haki kama wewe. Na wanachama wote ni sawa, si ndio? Unaweza kushangaa wewe unayemfukuza hujalipa ada, yeye kalipa ada adaiwi. CCM oyee. Kwa mimi nafikiri tupunguze tu hasira na miemko tulionayo ili tuweze kwenda vizuri. Jengo la sita nimezungumzia, lakini pia kuna swala la usajili wa wanachama electronics. Niliwaambia makatibu wote, toa taarifa kwamba tupate takwimu wakati tunazunguka kwenye ile ziara, tupate takwimu ya wanachama ambao hawajasajiliwa kielektroniki. Makongoro wako wangapi, Olio wangapi, Raburu wako wangapi, na mahitaji halisi, ili hawa waje wasajili. Utaratibu upo. Na nikasema kadi zile kuna kulipia zile 1200, si elfu ngapi, mimi nitalipa mpaka wa leo. Yaani neema hiyo nimetoa, lakini mpaka wa leo sina jina hata mtu mmoja. Sasa ndio maana kumbe wote tumeshajisajili. Kwa hiyo ndio furaha nilionayo. CCM oye! Kujisajili oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa sababu umetoa fursa kuna naye kuja, wote wanaoshajisajili. Mheshimiwa Katibu, umeona tuko vizuri kwenye usajili. Wote tayari. Kwa hiyo tunaongoza wilaya ya CCM oye! Kama bado Wajaluo tunasema mchuzi wa mbwa uliwa bado wa moto, si ndio? Sasa ukipoa, endeleeni kupoza sasa.